Lakini ukienda kwenye sura ya 22 kama nilivyoeleza, ambayo ndio imebeba jina lenyewe la ibada ya hija, inaitwa Suratul Hajj. Katika sura ya 22 iko aya ambapo Mwenyezi Mungu anasema waadhin fi nnasi bilhajj, adhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqa limadha liyashhadu manafi'a lahum. Waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija. Hii ni khitabu llahi lilanbiya, siyama nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mitume wa Allah wameambiwa wawatangazie watu hija. Nabiullahi Ibrahimu alipewa amri hiyo, na kupitia hapo ndiyo amri hiyo hiyo amepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni amri ya kuwatangazia watu ibada ya hija. Ya ikhwani, siku hizo ambazo Nabiullahi Ibrahimu anaamrishwa na Allah awatangazie watu duniani ibada ya hija, kulikuwa hakuna simu, kulikuwa hakuna television, haikuwepo redio, hakukuwepo teknolojia ya kisasa. Sasa akitangaza Nabiullahi Ibrahimu hija, sauti yake, tangazo lake litawafikiaje watu waliotapakaa na kuenea dunia nzima? Watamsikia vipi? Falihadha lamma umira bil adhani wa huwa bimakkata faqila lahu adhin bin nasi bil hajji qala al-Khalilu, Nabiullahi Ibrahimu alisema, ya Rab, wa kaifa yablughuhum sauti, mimi nawatangazia sauti yangu itawafikia vipi? Mimi niko hapa Makka, ulimwengu wote huko kuna watu, sauti yangu mimi itafikaje kwao? Faqala Allahu li khalilihi alayhi salatu wassalam, ya Ibrahimu alaika aladhanu wa alaina aliblahu. Ibrahim, usiwe na wasiwasi, watafikiwaje watu na sauti yako? Usiwe na wasiwasi, we nenda katangaze, sauti yako itafikaje kwa watu? Usiwe na wasiwasi. Alaika aladhan, we jukumu lako kutangaza, we tangaza tu. Wa alaina aliblagh, kufikisha sauti sio kazi yako. Sauti kwa watu kwa tangazo hili nitaifikisha mimi mwenyewe huko waliko. Na kwa hiyo Nabiullah Ibrahim fasaida fi jabali Bani Qabis, akapanda kwenye mlima unaitwa Jabalu Bani Qabis, na mlima ule uko mpaka sasa. Alikopanda mlimani akasema, ya ayuhan nasu inna Allaha rabbakum qad ittakhadha baitan fahujjuhu, enyi watu, inna Allaha qad ittakhadha baita, inna Allaha ittakhadha baitan, hakika Mwenyezi Mungu ametengeneza nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala akatengeneza nyumba, ala fahujjuhu, hiyo nyumba ikusudieni. Na tangazo hilo likatoka, na tangazo hilo ndio wakawa wamepewa Waislamu wote duniani, bali watu wote, kwa sababu nidaa ilikuwa adhin fi nnasi bilhaji. Na pia Nabiullahi Ibrahimu akasema, ya ayuha nnasu inna Allaha rabbakum kad ittakhadha baita, hakika Allah mola wenu ametengeneza nyumba, fahujjuhu, ikusudieni hiyo nyumba. Sauti hiyo ilifika kwenye roho za wanadamu wote kabla wamo katika alamul arwah, katika ulimwengu wa roho. Roho zote zilipokea sauti hii na roho zote ziliitika, zikaitika kwa talbia ambayo inafanywa na mahujaji wakiwa kule kwenye ibada ya hija. Zilijibu labbal arwaha nidaa rabbiha, roho zikaitika mwito wa Mola wake. Faqalatil arwahu, zile roho zikasema labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Roho zikafanya talbia, tumekuitika Mola wetu, tunakuitika, tunakuitika Mwenyezi Mungu, huna mshirika, na sisi tumekuitika. Innal hamd, hakika sifa zote njema, wan ni'ma, na neema zote, laka, zote ni zako, sifa zote njema na ufalme, laka wal mulk, Na ufalme wote ni wa kwako, la sharika laka, Mungu huna mshirika. Hichi kilma ndio kilma kinaitwa talbia, ambacho anashikamana nacho Muislamu wakati wote anapokuwa katika ibada ya hija, kama tutakavyoeleza ukifika wakati wa kufafanua kilma hichi. Tayib, kwa hivyo eneo la pili kwenye Qur'ani ambalo Mwenyezi Mungu amehimiza na kuamrisha hija ni hapa kwenye sura 22, wa adhin fi nnasi bil hajj, watangazie watu ibada ya hija. Adhin fi nnasi biibadati lhajj au biwajibi lhajj, watangazie watu wajibu wa hija, watangazie watu ibada ya hija. Ukiwatangazia, jawabu lamri, adhin fi nnasi, adhin fi amri, jawabu lamri yaatuka rijalan, yaatuka ndiyo jawabu ya amri, yani idha adhanta fi nnasi bilhaji au in adhanta fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan. Wal ibaratu huna shartiya, yaatuka ni mudhari'u majzumun biadati sharti mahdhufin ma'a shartihi. Ukiwatangazia hija, mara tu ukiwatangazia, jawabu sharti yatuka rijalan, watakuijia kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, watakujia wakiwa wamepanda juu ya kila mnyama aliyekonda na kuchoka kwa safari. Yatuka rijalan, yani mushatan, watakuijia kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na watakuijia juu ya kila kipando dhamirin, yani hazilin, kilichodhoofika kwa safari ya muda mrefu. Yatina min kulli fajjin amik, wanakuja na vipando hivyo kutoka kila upande wa mbali. Hizi ni aya ambazo tumezitaja kwa lengo la kuonyesha kwamba mashru'iyatul haji awalan min alqur'ani alkarim. Qur'an alkarim ndiyo eneo la kwanza ambako inapatikana dalili ya kushariishwa ibada ya hija.